Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mpendwa, karibu katika chaneli yetu ya Shuhuda za Kweli, na leo tunaendelea na sehemu ya tatu ya ushuhuda wa Nabii Aston Adam Mbaya. Nikusii uendelee kushare zaidi na watu wengi ujumbe huu, maana ujumbe huu unatakiwa uwafikie watu duniani kote. Katika mwendelezo wa sehemu ya tatu kwenye ushuhuda huu, kuna Wakristo ambao hata huama makanisa wakiamini kwamba mchungaji hana upako au kwamba Mungu hatendi. Alisema malaika. Nikamuuliza, tufanye nini ili tushinde aina hii ya mapambano? Aliniambia, ili kukomesha aina hii ya mapambano na kupata ushindi, lazima ufanye yafuatayo. Jiambatanishe na Mungu, na ni muhimu kutumia masaa mengi katika maombi. Ni muhimu kuomba upako wa ushindi. Tembea katika maagizo ya Mungu. Dumisha tabia ya uaminifu. Hizo ndizo silaha za kushambulia na za kujihami ili kukabiliana na mpango wa shetani. Malaika akaniambia, Wakristo wengi wanataka kushinda vita vyao, lakini hawashikamani vizuri na Mungu. Nilitamani kubaki pale ili nisikilize kinachoendelea pale, lakini malaika akaniambia kuna sehemu nyingi za kutembelea, na akaniambia ni lazima anipeleke shule nyingine ya kishetani. Hivi ndivyo malaika alivyofanya, akanipeleka shule nyingine ya kishetani. Kwenye tovuti kulikuwa na darasa, pia kulikuwa na umati wa watu waliokuwa pale na kila mtu alikuwa uchi. Malaika akaniambia, hapa wamebobea kwenye ngono. Pia kulikuwa na malaika alianguka ambaye aliwafundisha, aliwapa njia za kujamiana. Katika muktasari wa kozi kwenye ubao ilitajwa jinsi ya kuiba nguvu ya kiroho ya mtu, jinsi ya kuwasiliana na kiungo cha uzazi cha mtu, umuhimu wa mbegu za binadamu na masomo mengine mengi. Mwalimu wa siku hiyo ambaye alikuwa malaika alianguka alisema, je, unajua kwamba ngono ni silaha kali inayotuwezesha kuangusha maelfu ya watu duniani? Lazima tuitumie silaha hii kwa kiwango cha juu dhidi ya mwanadamu. Je, unajua kwamba wao wenyewe hufungua milango sana? Ningekuonyesha njia mpya za kutoka. Malaika alianguka alielekeza kidole chake upande wa televisheni na kisha picha tatu zilionekana. Ilikuwa ni simu, kompyuta na televisheni. Malaika alianguka alisema, silaha hizi tatu zitaturuhusu kusambaza habari zetu. Tangaza utupu na sehemu za ndani za mwili, kisha utupe laana kwa picha hizi. Hatimaye utawasiliana na jinsia zao, na kwa hilo itabidi kuharibu maisha yao. Zindua safu za mavazi ya wanawake ya kishetani ambaye anachochea washerati ili kuwasisimua wanaume, na hakikisha kuwa uchi wa wasichana unawekwa wazi ili watu wapagawe na picha hizi. Mtu mwingine naye aliibua tatizo lake na akasema, ni miezi mitatu tangu niachane na kijana nilimpenda sana, hata nilichukua nyota yake. Kijana huyo alikutana na msichana ambaye alikuwa ameokoka na akampeleka kanisani. Baada ya yeye kwenda kanisani, tulitengana, lakini nataka arudi kwangu hata kiroho ili niwe mke wake. Kwa ufupi, nimdanganye milele. Malaika alianguka alitoa pendekezo lifuatalo kwake: vaa vazi la uchi na uloge sehemu zako za siri. Mkikutana, macho yake yatawekwa kwenye sehemu zako za siri. Hata kama atakupinga msiendeleze mahusiano, muingize ndani yake mawazo mabaya ambayo yatakuwa lango kwako katika maisha yake. Unapolala naye kwa njia ya ndoto, utaweza kuchukua mbegu zake ambazo ni nyota yake. Shule ya kujipenyeza bila kufichuliwa. Malaika aliendelea kusema, Ibilisi ameikuza akili yake na kuifanya ifikiwe na watu.
Na wafuasi wake walitanguliza akili ya shetani kuliko madhara ya wanadamu. Kiumbe au mtu ambaye ana elimu na ufunguo juu ya vitu vyote. Ibilisi alipomsukuma mwanadamu kutenda dhambi katika bustani ya Edeni, aliweka mipaka ndani ya mwanadamu, haswa katika kiwango cha kiakili. Tangu wakati wa uumbaji, mwanadamu alipewa akili isiyo ya kawaida ambayo ilimruhusu kuendeleza ulimwengu mbele kwa namna ya ajabu. Lakini shetani alipunguza pumzi. Shule zote hizi ziliundwa na shetani kwa kusudi moja, kumtawala na kumtisha mwanadamu. Hakuna mwanadamu anayeweza kumpinga kwa hekima, maarifa au akili ikiwa hana Yesu Kristo ndani yake. Tulikuwa tunatembea katikati ya majengo ya kifahari sana. Dunia hii ilikuwa kama miji yetu mizuri sana duniani. Hapo kila mtu anamtambua kuwa ni mfalme. Akawaonyesha ufalme wake kama pepo, lakini kwa kweli ni paradiso ya uongo. Wale wanaokwenda mahali hapa hawahisi hamu ya kurudi duniani. Malaika akaniambia, wanadamu wanaokwenda huko wanaishi katika ulimwengu unaofanana, yaani katika sehemu mbili. Wanaishi hapa duniani na pale katika paradiso ya uongo wa Ibilisi. Kisha malaika akaniambia, sasa tunaelekea kwenye shule ya kupenyeza. Huko utaona mwanasiasa, wachawi, maofisa, upelelezi kutoka sehemu zote za dunia na kadhalika. Wapo wanaokuja hapa kujifunza na wanaofanya taaluma hiyo. Ujasusi duniani katika nchi mbalimbali. Kutoka pale tulipotoka tulifika mbele ya hadhira. Mlangoni kulikuwa na skana ambao mara baada ya kufanyiwa uchunguzi wa kiumbe ilitoka utambulisho kamili wa somo lililochanganuliwa, ikiwa ni pamoja na kiwango cha kiroho, darasa na kadhalika. Malaika ananiambia kwamba wanaoweza kufika mahali hapa ni wale tu ambao tayari wameua angalau mtu mmoja duniani. Kwa kuwa tulichelewa, tuliingia haraka kwa sababu walikuwa wanakwenda kumaliza kozi hii karibuni. Tulikimbilia ndani na watazamaji walikuwa wakishangilia kana kwamba mwalimu ambaye alionekana kama mwanamke alikuwa amewaambia jambo la pekee. Baada ya hapo, mwanamke huyo alimwambia mtu aliyekuwepo kusimama na kuuliza swali. Mtu huyo anasema, "Bwana, tunatoka katika familia ya watoto watano na wa mwisho ni msichana. Nilikuwa mwanafunzi wa chuo kikuu na rafiki yangu aliniongoza hapa katika undugu wa kichawi. Ilikuwa ni hapa katika mkutano wa kichawi ambapo nilifunuliwa kuwa kati yetu sote ni dada yetu tu ndiye ana nyota ambayo itamruhusu kupata pesa nyingi maishani. Kwa hiyo tuliamua kutumia nyota yake. Siku moja aliolewa na kupata watoto. Sasa nimefunuliwa kwamba kwa mujibu ya sheria ya hatima, kwa vile dada yangu hajafurahia furaha yake, ni mmoja wa wanaye ambaye atapaswa kuirithi nyota yake. Naambiwa nisipokuwa makini, huyu mwana ambaye atakuwa mpwa wangu baadaye atakuwa mpinzani wangu, kwani atahitaji kufurahia baraka za nyota hii. Kwa hiyo nifanyeje?" Malaika alianguka, alimtazama na kusema, kila kilichopo, kila tatizo huwa na suluhisho. Nitakuonyesha mambo matano ya kufanya. Sheria ya Bwana wa Nuru inatambua. Ubora huo ni wa yule aliyetoa. Yeyote anayepokea zawadi yako moja kwa moja anajiweka katika nafasi ya chini kuhusiana na mtu wako. Malaika alianguka akamwambia, utafanya hivi: tunza nyumba ya dada yako, lipa masomo ya watoto wake, kodi ya nyumba, chakula na kadhalika. Inasanikisha kamera, weka kamera katika nyumba yake kila mahali, nunua runinga na umpe dada yako kama zawadi. Na kila wakati televisheni hiyo inapowashwa, utadhibiti maisha yao na kuwanyang'anya baraka zao. Unaweza kuchukua roho ya mauti na kuingiza kati ya watoto ambao wameandaliwa tangu awali kuwa uzao wa dada yako. Kwa kuwa bado ana watoto wengine wa kuwazaa, hivyo roho hii ya kifo itakuwa mrithi wa nyota hii ya fedha. Pia una uwezekano wa kupunguza siku zako za kukaa duniani na utazaliwa nyumbani mwa dada yako kama mtoto wake ili kuirejesha nyota hii na kuifurahia. Unaweza kutangaza maisha ya dada yako kama uwanja wa vita, kwani palipo na vita furaha inabaki mbali.
Kutangaza maisha ya mtu kuwa uwanja wa vita ni kuhakikisha kuwa wachawi wote wenye matatizo wataalikwa kuja kuyaingizia matatizo katika maisha ya mtu ambaye ni uwanja wa vita. Kwa njia hii, maisha ya mtu yatakuwa mfululizo wa matatizo. Watazamaji wote walishangilia. Mwingine akapata nafasi ya kumuuliza tatizo lake akasema, mimi ni mchawi, tuna klabu ya kichawi jirani na tunafanya kazi ili angalau katika kila kiwanja tuwe na chama chetu. Alikuja mchungaji kupanda kanisa lake katika eneo jirani na nuru yake inatusumbua. Malaika alianguka akamwambia, ataingia ndani yako, nenda na uwe mshiriki hai wa kanisa, uwe na bidii, itakufanya kuushinda moyo wa mchungaji hadi ujiunge kwa ukaribu na washirika wake wa karibu. Lakini itakuchukua muda, miaka 4 kwa ujumla. Kwa hatua hii utakuwa na taarifa bora na kisha kuweka mikakati ya mashambulizi dhidi yao. Kumbuka kwamba sheria ya mwalimu wa nuru inasema kwamba ikiwa kichwa kikigonjwa basi mwili wote unateseka. Unganisha idara yao ya uinjilisti na kanuni zako za uchawi. Wakati timu ya idara ya kanisa itaenda kuinjilisha, watu wetu wataona kanuni hii ya uinjilisti na wataelewa kuwa uinjilisti ni mwaliko wa kichawi wa wachawi wote kuja kutimiza misheni kanisani. Mkiwa wengi, ushindi utakuwa wa uhakika. Wachawi watakaokuja kwa mwaliko wako waunganishe mioyo yao na ile ya mchungaji, na wao pia wapendwe na wawe wasaidizi, wahubiri na kadhalika. Mwangwi wa sauti zao utasukuma waamini kanisani. Changamsha moyo wa mchungaji ili awe mtu wako wa karibu. Mpe maji na umlonge kila mara. Mfanye apende mambo ya kipuuzi kama siasa, hata kama akiwa na watumishi wake, na hiyo italeta mvurugiko katika huduma. Malaika wa Mungu akaniambia, ulikuja hapa kuona vitu hivi na kuvipitisha kwa ulimwengu. Waambie watumishi wa Mungu wachunguze watu wanaoweza kuwa karibu nao. Sio kila mgeni anayekuja kanisani kila wakati ni kwa ajili ya baraka, kuomba au kusaidia kazi ya Mungu, lakini badala yake baadhi ya watu huja kwa uharibifu. Waambie Wakristo wadhibiti na kuwachunguza ni nani anayepaswa kuwa rafiki zao au watu wao wa karibu. Kisha nikauliza swali, ni nini tufanye ili kuzuia mambo haya yote? Malaika akaniambia, hebu Wakristo na waombe Mungu macho ya rohoni, washiriki kila wakati katika maisha ya maombi. Mwanafunzi mmoja alizungumza na kusema, kuna watu wamekuja kuishi katika kiwanja chetu. Tangu wakati huo natafuta njia ya kuingia kwenye nyumba yao, lakini sijafanikiwa. Malaika alianguka akamwambia, wana mtoto mdogo, hakikisha kuna ukaribu kati ya mtoto wao na mtoto wako. Taratibu utafika muda wa kutoka, wataanza kumwacha mtoto wao nyumbani kwako, na hapo mara kwa mara utakuwa unagusa kichwa cha mtoto kila mara ili kuingiza akili yako ndani yake, na kutoka hapo utakuwa na njia ya kuingia nyumbani kwao. Kama ni nabii anayesimamia mkutano wao, yanapotokea matatizo utaona na kufikiri kwamba ni mtoto huyu ndiye mzizi wa matatizo. Mwingine alitoa tatizo lake na kusema, lengo langu lilikuwa kuharibu biashara ya rafiki yangu, lakini sikuweza. Kwa hiyo nifanyeje? Je, ni lazima nimpe chakula ili kumroga? Kuangalia filamu ya mtu aliyeshtakiwa, malaika alianguka anamwambia kwamba kumpa chakula haitafanya kazi, kwamba mtu huyu hatokula chakula hicho. Akamwambia, itakubidi umpe pesa, kisha utamiliki mwili wake na utampa roho ya kujiangamiza. Nikamuuliza malaika, roho ya kujiangamiza ni nini? Ni nguvu ya kishetani zilizowekwa juu ya wanadamu na ambazo humsukuma kujiangamiza au kuharibu mali yake. Malaika akajibu, ndio maana watu wengi wanafanya biashara ambazo hazifanyiki, wanaishia kufilisika. Yule malaika alianguka alihutubia kundi la watu akawaambia, ninathamini kazi zenu. Watazamaji wote walishangilia. Malaika wa Mungu akaniambia, hao ni wajumbe wa serikali ya nchi. Kila mara wanamshauri rais wao juu ya mambo yanamsukuma kuelekea katika maovu. Waambie watu ambao ni mameneja kwenye makampuni waangalie wafanyakazi wao. Wengine wanakuja kuwaletea uovu kwa kushindwa. Mungu Amekupa silaha ya kujilinda dhidi ya watu wabaya na washauri wabaya. Silaha hizo ni neno la Mungu, utamuzi wa nia, zawadi ya hekima, neema ya kuelewa matukio. Malaika wa Mungu akaniambia, mambo haya lazima yawe ndani yako kwa wingi. Mmoja wa wanafunzi wao alisema alipewa misheni ya kuua mtu lakini hakuweza. Malaika aliyeanguka akamwambia, itakuchukua takriban miaka 5 kufikia kiwango chake cha kiroho. Ili kufanya hivyo unapaswa kutoa kafara ya watu 10. Utalazimika kutoa kafara. Kuwa naye karibu, toka naye na mfanye maombi pamoja. Umzuie kutafakari Biblia. Kwa kufanya hivi ni lazima umtembelee kila wakati wa asubuhi na mapema ili kumletea kila aina ya usumbufu. Ndivyo atakavyokuwa hatarini baada ya miaka hii yote. Unajua kuwa kujipenyeza ni mchakato mgumu, katika nyakati fulani kunakuwa na athari. Hivyo ni lazima ufuatilie kwa makini somo la leo lenye kichwa kujipenyeza bila kufichuliwa. Malaika akaniambia, alionya kanisa la Mungu, wafuasi wa kishetani wanafanya kazi kwa siri, kwa busara. Wanafanya kila kitu ili wasifichuliwe. Wanafanya kila kitu ili kupotosha mawazo ya watu kutoka kwa matendo yao. Ndiyo maana utaona mtu anafanya uovu na akigunduliwa anaweza asigunduliwe hata zaidi ya miaka 20. Atapunguza hali yako ya kiroho ili usiweze kupata habari zake. Kwa hiyo nikamuuliza jinsi ya kugundua mambo haya yote, naye akasema ni upendo wa Mungu hufunua anachotaka wakati anapotaka na kwa yule anayemtaka. Maisha ya dhabihu za kumfuata Mungu. Anaendelea kusema, pambano ambalo ni gumu kushindwa ni lile ambalo una mpinzani ndani yake. Kila unaposhindwa katika jambo unalolifanya, muombe Mungu akuonyeshe mtu aliye nyuma ya kushindwa huko. Aliponieleza yule malaika alianguka, aliwaambia wanafunzi wake, ni lazima niwaonyeshe jinsi ya kufanya kazi na utambulisho wa uongo. Vaa nyuso za watu ambao ni tishio katika ufalme wetu. Wafanye watu wasio na hatia wawe na sifa mbaya na kuchukiwa isivyo haki. Katika sehemu hiyo, malaika alinionyesha chumba kidogo cha mikutano. Kulikuwa na watu wachache na viumbe vya kishetani. Walikuwa katikati ya mkutano. Walikuwa wanapanga njama dhidi ya mtu na kupanga jinsi ya kumaliza mtu huyo. Licha ya mitego na njama nyingi, hawakuweza kufanikiwa. Mmoja wa wanadamu kati ya washiriki alisihi kwamba wakati aliopewa unakaribia mwisho, na ikiwa kwamba wakati wote aliopanga kuchukua roho ya mtu ambaye alikuwa amepewa, mara zote anakuwa yupo kanisani kila wakati. Wasaidizi walimuuliza, kwa nini hukumjaribu usiku? Mmoja wao alipendekeza mambo mawili kwake na akasema, kumtengenezea mazingira ya kumletea wageni wakati wa ibada na kumweleza mambo mabaya ambayo yangemfanya gairi kwenda ibadani. Kwa kuandamana na wageni wake, utakuwa mtego wako ili kumtoa ndani ya nyumba yake. Ni kweli kwamba hukuweza kupata, lakini akianguka kwenye mtego wako, utaweza kufika kwa urahisi nyumbani kwake. Hebu tufanye hivi tena. Wakati bado yuko kanisani, utapiga simu yake mara nyingi ili kusisitiza kwamba aipokee, na utasababisha tatizo katika nyumba yake, tatizo ambalo linahitaji uwepo wake. Na mara tu atakapoamua kurudi nyumbani, njiani tutaweka mtego wa kumkamata, kwa kuwa wakati huu hatakuwa tena chini ya kifuniko cha Roho Mtakatifu, hatakuwa tena chini ya ulinzi wa Mungu. Nimeona maelezo mengi mahali hapa, lakini kwa kukosa muda siwezi kusema kila kitu. Malaika ananiambia niende mahali pengine. Shule ya makosa. Kutoka hapo tulipoondoka, hapa ningependa kuangazia ukweli muhimu wa Wakristo, maelezo ambayo niligundua wakati wa ziara zangu. Sikiliza. Shughuli kubwa nilizoziona katika nyanja hizi ni mikutano iliyohusu mambo mbalimbali na hasa mafundisho. Lengo nao ni kuwafikishia wafuasi wao wachawi wafikie kiwango cha juu cha kiakili, kiwango kinachozidi binadamu wa kawaida. Pia wanatafuta kwenda zaidi ya hekima ya Wakristo. Maadui wao wakuu ni Biblia na wale wanaomwamini Mungu. Watu hao hutumia uwezo wa kiakili wa kibinadamu kwa busara ambao Wakristo huupuuza.
Nimeona roho ambazo zimefundisha walimu wakuu wa sayari yetu dunia, pia walifundisha wanafalsafa. Baadhi ya walimu hapa duniani wanaonekana kushikilia maarifa ya ajabu. Wao pia walifuata mafundisho huko pamoja na malaika walioanguka. Kwa neno la malaika tulielekea shule itwayo shule ya makosa. Malaika wa Bwana akaniambia, Bwana ameniamuru nione mambo haya ili kuonya ulimwengu, kwa maana Mungu anachukia dhambi hizi kwa sababu zinaweka wanadamu kwenye huruma ya kishetani. Wakati mtu yuko chini ya huruma ya shetani, shetani anachukua nafasi hiyo moja kwa moja kumshinda. Kila unapotenda dhambi unajidhoofisha kiroho na shetani anachukua fursa ya kuiba furaha yako. Tulipata katika hadhira hiyo watu wanaochukua kozi. Mtu aliyefundisha alisema, kama uelewi lazima nichukue fomula hii kwa sababu ni lazima ujue vizuri. Wote wakasema, ndiyo profesa, uko sahihi, hatuelewi na tunafanya kama ulivyosema. Malaika wa Bwana aliniambia nitazame kwenye skrini, na kwa wakati huo mafundisho yanaonyeshwa kwenye television. Nikaona jinsi ya kutambua kosa lililotendwa dhidi ya sheria ya Mungu na dhidi ya kanuni za giza, jinsi ya kuishi mahali pa mtu huku akifurahia maisha yake, jinsi ya kufanya biashara ya nafsi. Na bado kulikuwa na vifaa vingi. Mwalimu aliwaambia hivi, mnajua vizuri kwamba sisi ni wafuasi wa giza. Tunapaswa kukumbuka kwamba tunapigana na nuru. Kadri giza tunavyoweka utawala wetu utahakikishiwa. Wajibu wetu wa wanafunzi wapendwa ni kuleta maisha mengi duniani ndani ya nchi yetu. Alinukuu mstari wa Biblia katika Ufunuo 12:12 unaosema, ndio sababu furahini enyi mbingu nanyi mkao mbinguni, ole wa nchi na bahari, kwa maana Ibilisi ameshukia ninyi na akiwa na hasira nyingi, akijua ya kuwa na wakati mchache. Hii ndiyo amri tuliyopewa na kuleta maarifa zaidi katika maisha ya watu. Sisi malaika tulikuwa katika pepo ya Mungu, tulikuwa tumefanya maovu. Kwa hili tulitupwa nje ya mbingu, lakini wanadamu hufanya maovu mengi tofauti na sisi, lakini wao wanasamehewa na Mwenyezi Mungu. Ndio maana lazima tuwaadhibu vikali. Unajua ya kwamba ni kwa manufaa yetu kuona watu wakiteseka, lazima tupigane nao, iwe una maslahi ama huna. Iwapo mtu atafanya uasi dhidi ya aliye juu, tafuta adhabu inayolingana na hiyo ili kumpa. Vinginevyo umpe adhabu chini ya sheria zetu. Dhambi zote za wanadamu hutupatia fursa ya kuwaadhibu watu bure. Ndio maana lazima wasukume watu watende dhambi ili wawe dhaifu na wawe hatarini kwa ushambulizi wetu. Malaika alianguka alisema, je, utarejea kisa cha Samsoni? Wafilisti walitafuta kwanza kile kilichomfanya kuwa na nguvu, wakapata udhaifu wake, kisha wakamsukuma amtende dhambi bwana wake, hatimaye wakamkamata. Waamuzi 16 mstari wa 4 hadi wa 5. Nilifadhaika na malaika akaniambia, usishangae ndugu, Mungu anapomtuma mtu kwenye kazi yake anashughulika na agano aliloliweka naye. Hawezi kutetea dhambi yake. Kila wakati mtu akitenda dhambi, uwepo wa Mungu unaondoka kwake, na shetani akiona mtu ana uwepo wa Mungu ndani yake, jambo la kwanza atafanya ni atamjaribu kwa kila aina ya majaribu. Atapambana na mtu huyo kupitia kile anachokipenda zaidi. Na kwa kuwa mtu huyo hataweza kujizuia kwa muda mrefu mbele ya kitu anachokipenda, mara tu shetani anapopata njia huingia na kuanzisha makao ndani yake. Malaika alianguka alisema, mauaji, uuzaji wa nyota za watu na vitendo vya aina hii hutoka kwa nguvu ya makosa. Unapotaka kuuza nafsi ya mtu, uwe na sababu halali. Ikiwa hutapata sababu ndani yake mwenyewe, kuipata kwa mababu zake. Aliwapa fursa ya kuwasilisha kesi zao ngumu zaidi kwa usikilizaji. Ufunuo 18 mstari wa 11 hadi 13 inasema, na wafanyabiashara wa nchi walia na kumwombolezea, kwa sababu hapana mtu anunuaye bidhaa yao tena, bidhaa ya dhahabu na fedha na kitu chenye thamani na lulu na kitani nzuri na nguo ya rangi ya zambarau na hariri, nguo nyekundu na kila mti wa udi na kila chombo cha pembe na kila chombo cha mti wa thamani nyingi na cha shaba na cha chuma na cha marimari na mdalasini na iliki na uvumba na marhamu na ubani na mvinyo na mafuta ya mizeituni na unga mzuri na ngano na ng'ombe na kondoo na farasi na magari na miili na roho za wanadamu. Wafuasi wa shetani wanauza kila kitu kilichopo duniani, hata miili na roho. Watu wawili walisimama na kusema, kuna mwanamuziki nyota inayochipuka ambaye anaimba Injili. Amefanikiwa sana na maisha yake ya baadaye yatakuwa bora, atakuwa wa kipekee. Kwa hiyo tunawezaje kumfanya apotee? Malaika alianguka, akaelekeza kidole chake kwenye television na akaifanya picha yake ionekane. Nilipiga kelele kwa sababu nilimfahamu. Akasema, afadhali tufanye naye kazi kwa sababu ana nyota kali sana, badala ya kumfanya kutoweka. Sikiliza kile ninachopendekeza kwako. Anapenda wanawake wazuri wa kahawia. Mtafutie mwanamke hapa katika ufalme wetu, au mtafutie mwanamke wa kawaida duniani, lakini umloge. Tengeneza njia ya uovu, njia ya kukutana. Wacha tufanye namna, na msichana huyu ambaye tutakuwa tumemloga atakuja kwenye tamasha na atatoa pesa kwa mwimbaji na nambari yake ya simu. Tutahakikisha kwamba uhusiano unaanzishwa kati yao, na hatimaye binti huyu atakuwa mpenzi wa mwanamuziki huyo, akimuunga mkono kwa njia mbalimbali mpaka waishie kufanya uzinzi. Ndivyo tutakavyoweza kumwangamiza. Tutatuma mapepo kadhaa ambao watamsaidia mziki huyo kwa kumpatia nyimbo zetu, na kwa sababu Mungu hatakuwa naye tena, aliongeza. Haya yote yatatugharimu miaka 6 kumshinda. Kuanzia leo tunaamua kwamba atatembea kwenye njia ya uovu. Ndugu wapendwa, nilichogundua ni kwamba katika mapambano yao wafuasi wa giza huonyesha uvumilivu wa kijinga. Malaika akaniambia, usishangae, waambie watu wa dunia kwamba mapambano mengi yanayowashangaza leo ni matunda ya miaka kadhaa ya kazi na subira. Wanachukua muda na subira kukamilisha misheni zao kwa mafanikio. Liambie kanisa kile Mungu ameniamuru nikuonyeshe. Ni lazima kupindua misingi ya zamani, kuangusha kuta za vizuizi visivyoonekana. Mwanafunzi mwingine aliwasilisha kesi yake na kusema, nimekuwa kwenye kesi na mtu katika ulimwengu wa kishetani kwa muda wa miaka 2. Hukumu ilinipendelea. Nina umri wa miaka 72 na ninaumwa. Siku moja nilienda misheni na mambo yakaenda ndivyo sivyo. Madhara ya pambano hili yalinifanya nipate kuumwa kiasi cha kukaribia kufa. Kwa kuwa sipo tayari kufa, natafuta mtu ambaye anaweza kumwibia muda wake wa kuishi, yeye angechukua nafasi yangu na kufa. Lakini wakati huo hakuna mtu wa familia yangu aliyekuja kunitembelea ili niweze kutekeleza azma yangu. Siku moja mpwa wangu alikuja kunitembelea na nilisoma liliona bado ana miaka 50 ya maisha. Na nilijaribu kuchukua miaka yake ya maisha, lakini familia mama yake ilinipinga. Japo nilileta tatizo mahakamani na hata kesi nilishinda, lakini sijui nirudije kwenye haki yangu. Ninataka kurejeshewa kwa haki ambazo mahakama imenikabidhi. Malaika aliyenianguka alicheza filamu ya msichana huyo na kusema, ana makosa matatu: deni ambalo hajawahi kulipa, alilazimika kutoa mimba wakati wa safari yake, na siku alipokuja kukutembelea ulimnunulia kinywaji kitamu. Kwa hiyo ongeza nguvu, mashtaka yatakupa nguvu ya kumteka. Akishakufa, ili familia isikushuku wewe ndio uliyemuua, tengeneza maono ama ndoto kwamba alienda mahali pazuri peponi. Hivyo dunia itafikiri kwamba kifo chake ni sehemu ya mapenzi ya Mungu na kitendo chako hakitajulikana. Ndugu na dada zangu wapendwa, niamini ninashuhudia mambo haya. Kuna watu wanaishi maisha ya wengine. Watu wengine walikufa wakati hawakutakiwa kufa. Ezekieli 13 mstari wa 19 inasema, nanyi mmeniasi kati ya watu wangu kwa ajili ya makonzi ya shairi na vipande vya mkate, ili kuzuiwa roho za watu ambao haiwapasi kufa na kuzihifadhi hai roho za watu ambao haikuwapasa kuwa hai, kwa kuambia uongo watu wasikizao uongo. Malaika alianguka akawaambia, tuendelee kwanza na kozi. Sasa Tuongelee biashara inayofanya vizuri siku hizi za karibuni, mauzo ya nafsi. Alianza kuwapa fomula. Nilichopaswa kukumbuka wakati aliwaambia kuwa ni kwamba kila kitu alichonacho kinaweza kuuzwa. Akawaambia, siku zote mnapaswa kujua jinsi ya kuloga nyota za watu. Watu wa dunia wana mali ambazo wao wenyewe hawazijui, kwa hiyo inabidi mfaidike nazo na kuuza mali hizo. Mtu alisema, mimi ni mfanyabiashara na hivi karibuni na shida na wateja wangu wote. Mtu anaponunua bidhaa kutoka kwangu, anaona watu waliovalia nguo nyeupe wanakuja kumchukua. Sasa hakuna mtu anayekuja kununua mzigo kwa vile nina shida ya bidhaa, wanasema. Nifanyeje? Malaika alianguka akamwambia, kwanza unapaswa kujua kwamba unauza magonjwa yasiyoweza kupona. Kila wakati unapoomba kwamba hakuna dawa inaweza kutumika kama tiba, unasahau eneo fulani la watu wa Mungu, sio watu wa kawaida. Ili kuwakamata, lazima utafute sababu nzuri za kuwahukumu magonjwa yako. Sasa ndio itabidi ufanye. Unapompata mtu mgonjwa, tuma mizimu iandamane na mtu huyo hadi lengo lako litimie. Watu wa Mungu wakija kumwombea, waanze kutafuta uovu aliofanya na kumshitaki. Hapo ndipo utakapoona kutokufaa kwa maombi yao. Tuma roho za kukata tamaa, kusahau, kutokujali wale ambao watakuja kumwombea mtu husika ambaye unataka kumlaani. Chunguza kiwango cha kiroho cha wale wanaokuja kuomba, wape uzito ili wasije tena kuomba. Baada ya majibu haya wote walifurahi. Mmoja waliohudhuria mkutano huo alisema hana swali, bali ni malalamiko ya kuwasilisha. Mwalimu alimkumbusha kuwa anazijua kanuni na kusema, ukiwa na malalamiko nenda kafungue kwa anayestahili. Hapa ni kozi peke yake na tupo hapa kujifunza mikakati. Eleza faili lako na nitakuonyesha jinsi ya kuandika malalamiko yako. Yule mtu alizungumza na kusema, ninapoamka asubuhi na mwaga maji kwenye barabara na kuachilia laana, lakini jirani yangu mmoja anapotoka asubuhi kwenda kazini anamuomba Mungu wake, na popote anapoweka miguu yake nguvu za Bwana wake hutia alama juu yake, na kwa kweli huharibu kile ninachosema kama laana. Kwa hiyo mimi ndiye ni mshindwa. Ndio maana nataka kuwasilisha malalamiko. Malaika alianguka alitengeneza filamu ya mtu aliyemkosea mchawi huyu na alianza kusoma kesi hiyo. Aligundua kwamba wakati Mkristo huyu akiwa na wenzake alikuwa akisema kuwa mateso tunayoishi katika nchi yetu wakati mwingine hutufanya tutamani kufa. Ni kwa maneno haya ndipo tutaweza kupata maisha yake. Kwa vile anadharau pumzi ya uhai aliyopewa na Muumba wake, jambo la kwanza tutakalofanya ni kuingiza ugonjwa ndani ya nyumba yake. Tutamfanya kupooza, basi tutaharibu kazi yake, lakini pia asipate ukombozi kwa vile watu watakuja kumwombea. Unapaswa kumwambia aishi maisha ya usiri, mpe uzito, asimwambie mtu anachoumwa kweli, zusha migogoro na watu walio karibu naye kabla hajaugua ili awe mpweke. Jenga kuta za kiroho ili kwamba maombi yake yasiinuke tena mbinguni. Amuru na kutangaza kesi yake kama tatizo la muda mrefu. Kila anapotaka kutoka kwenye matatizo yake anazidi kuzama. Kulikuwa na maswali mengi ambayo malaika alianguka alijibu na kuridhika kutoka kwa wasaidizi. Alieleza jinsi wanavyopaswa kuharibu makanisa ambayo wachungaji wake wanafanya makosa, makanisa yanayohubiri neno na kulitafsiri neno kulingana na urahisi wa mtu binafsi. Akamwambia, haya makanisa yapo mikononi mwetu, fanyieni mnavyotaka. Shule ya maelekezo. Malaika wa Mungu akaniambia, inabidi utembelee shule hizi zote ili kujua jinsi waabudu shetani wanavyofanya kuharibu ulimwengu. Waambie watoto wa Mungu kwamba wasiweke kikomo maisha yao ya kiroho kwa kuja kanisani tu, bali wanapaswa kujiwekeza kwa mambo makuu, juhudi za kujua undani wa Mungu na mahali watakapoelekea. Utasikia mambo ambayo sikio lako halijapata kuyasikia, mambo yatakayokuangazia akili yako na kukuongezea maarifa. Mungu alitaka uyaone ili kuongeza maarifa yako ya siri za ukombozi. Shetani na wafuasi wake wamekuwa wakifanya kazi kwa karne nyingi na utendaji wao umebaki kufichwa. Basi stahili kuripoti kwa uaminifu kwa wakazi wa dunia yote unayoyaona hapa. Amen. Mungu akubariki kwa kufuatilia ushuhuda huu. Basi nikusii uendelee kufuatilia mwendelezo unaoendelea, na nikusii pia uendelee kushare ujumbe huu, maana ujumbe huu unatakiwa ufikie watu wengi zaidi na ufike duniani kote. Mungu akubariki. Share na kusubscribe Shuhuda za Kweli. Mungu akubariki unapofanya hivyo. Amen.